Mishe mimi nimepiga. Lakini ile mishe ulionipa wewe ile, mimi sijamini kama itanitia hela kiasi kile.
Kwa nini mwanangu?
Yaani yule sister alivyokuja pale, bwana nifanyie hivi, nikamwambia bwana, mimi brother amenielekeza nikusaidie hapa, kama vipi wewe nielekeze kazi, mimi nifanye. Kweli nikaanza kufanya kazi, trip ya kwanza, trip ya pili, trip ya tatu mwanangu. Na pale dada kanifungashia mkono.
Kivipi yani kuna mzigo uliogia mzigo wote au ni kuhusu nini? Kuhusu nini?
Nafungua hivi mitatu.
3,000? Mitatu vipi?
Shilingi 30 ya Kitanzania.
Yaani 10,000 ziwe tatu.
Tatu.
Yaani 10,000 ziwe tatu.
30.
Ukaza kipuzi kama hivi. Kuna jambo.
Kuna jambo vipi?
Hapo kaka.
Umesikia sasa? Yaani ikoje? Yule sister inaonekana ana hela.
Sikiliza. Huo mchongo ndio. Dada ana hela.
Yule dada.
Dada ana hela.
Yule dada.
Dada ana mpunga. Yaani hela yake sio kitoto.
Sasa unafeli wapi kaka?
Ah, baba, mambo kama taratibu mwanangu. Mambo kama hayo? Taratibu.
Tishe.
Naogopa hivi.
Yaani katika mazingira
Yaani niko pesa nini? Wewe vitishi. Havitishi. Havitishi. Havitishi.
Umechanganyikiwa au?
Hapana.
Nakuuliza umechanganyikiwa?
Hamna. Mbona nenda huku? Nenda huku.
Hivi vijana nyinyi wa mjini, kwani mnapenda kushobokea watu ambao msiowajua? Yaani umekazana kabisa, avintishi, avintishi.
Hii kweli chuma yangu. Maana sasa ile kujikosha kosha niji mwaye mwaye kumbe si ya vintishi. Si sasa.
Naomba unisikize kwa makini. Tena unisikize kwa makini, na kama sikio lako lina mchanga, naomba ulitoe. Siku nyingine usipende kushobokea watu usiowajua. Na popote utakaponiona kuanzia saa hizi, heshima ifuate mkondo wake.
Samahani. Samahani. Kweli hapa hii chuma hii chuma nimeiva hapa. Hii. Ya kwangu mjomba hii.